Bwana msanii Mbosso Khan ameendelea kufanya vizuri sana kwenye ziara mbalimbali akiwa anatumikia pia Chama cha Mapinduzi CCM katika ziara mbalimbali za kuzindua kampeni, lakini pia amekuwa na mapokezi makubwa sana kwa mashabiki zake baada ya EP yake kufanya vizuri, na katika zile ngoma ambazo ameziachia kwenye EP yake, of course kuna ngoma kali ambazo mashabiki wanaenjoy nazo, wanazikubali sana, ikiwemo Maviola, lakini pia ikiwemo Power. So kuna video moja ambayo imeshare kwenye ukurasa wake wa Instagram na akadedicate, akaomba pia mashabiki wampatie jina lolote la mnyama yoyote ili aweze kulitumia kwenye issue zake za sanaa za muziki. So hii sentensi au hii caption iliyoiandika watu walikuwa wanafurahi sana, wakaanza kureact, pengine labda kaona wasanii wengi sana ambao wanajiita wanyama wakubwa wafanyi kazi ambayo ile ambayo wanaifanya, akaamua ajianzishe na yeye kujiita jina lolote la mnyama, pengine anaweza akawa moto kuliko hata hao ambao wanajiita wanyama wakali. So kwenye comment section watu mbalimbali, lakini pia mashabiki wameamua kila mtu kumtafutia jina lake ambalo analiona linaweza likamfaa Mbosso Khan, au so bwana. Pia comment ambazo ni za mashabiki wakiwa wanamuita majina yao ambao wanaona ili jina nikimpa Mbosso Khan inaweza likawa noma kinoma noma. Sasa kuna jamaa mmoja anaitwa J Breeze anakuambia chukua faru alafu ongeza Khan, ikiwa na maana kwamba Farukani. Na huyu jamaa anaitwa anasema Fitnice na Mbosso Khan tena. Mwingine anasema Ten Wolf, au sio bwana se. Wengine anasema Mdubwana, au sio bwana. Wengine anasema digi digi, au sio. Majina ni mengi sana ambayo kila mtu anatoa. Kuna mwingine anasema kicheche, kuna mwingine anasema kenge wa kijani, paka, tiger, au sio bana. Kuna mwingine anasema buffalo. So hayo ni majina yote ambayo mashabiki wanatoa kwa mapenzi ya msanii Mbosso Khan, kwa msanii wao, kwa sababu imehitaji majina ambayo pengine kwa kitu ambacho anakifanya iwe pia tishio, kwa sababu ukiangalia wasanii wengi sana sasa hivi kila msanii ana jina special la kama nickname katika issue zake za mziki, ikiwa namaanisha kwamba Rayvanny anatumia chui, lakini pia Diamondplatnumz anatumia Simba, ukienda kwa Harmonize anatumia Tembo. So majina ni mengi sana, lakini pia wakali wa hip hop Young Lunya anatumia mbuzi. Kwa hiyo kila namna, kila jina linakuwa na maana yake mpaka wamejiita hivyo. Unahisi Mbosso Khan anatamani atumie jina gani kulingana na talent yake ambayo anayo? Au sio bana ise, unatamani umpe jina gani? Angusha comment hapo kwenye Bongo Plus TV. Mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo, papau.